Mzunguko wa fedha umekuwa ni matatizo. Hata takwimu za ujumla zinaonyesha ukuaji wa ujazi wa fedha katika uchumi umekuwa unapungua. Haya ni mambo ambayo yanapaswa kushughulikiwa na utaratibu wa kujadiliana, wa dialogue, kwamba unawasikiliza wanaokosoa, labda wanaokosoa wana hoja. Wakati mwingine mtu anakuwa kwamba uko katika kujihami, yeyote anayekosoa unadhani kwamba huyu ni adui. Hapana, tujenge hoja, sio kukosoa kwa kutukana au kubeza. Hapana, unakosoa kwa hoja, lakini unayekosolewa pia isikilize ile hoja. Kama hoja ina mashiko, basi ishughulikie kuweza kubadili hali. Ndugu zangu, uchumi wetu unategemea kilimo, lakini kwa muda mrefu sana ukuaji wa sekta ya kilimo ni mdogo sana. Huduma kwa wakulima hazikidhi mahitaji. Kilimo chetu bado ni cha jembe la mkono, pembejeo hazipatikani, pamoja na kuwa na sera nyingi, lakini kilimo hakikui. Umuhimu wa kilimo kwa maendeleo, kwa sababu kilimo ndio kinachotoa chakula. Kilimo kinatoa malighafi ya kwenda viwandani. Pamba itaenda kwenye viwanda vya nguo, ngozi itaenda kwenye viwanda vya viatu, viwanda vya bidhaa ya ngozi, matunda yataenda kusindikwa, maziwa yatasindikwa. Lakini mpaka hivi sasa ukienda madukani unakuta juisi za matunda pamoja na viwanda wetu kuwepo, juisi nyingine ya matunda inatoka nje, maziwa mengine, pakiti za maziwa zinatoka nje. Kwa hiyo bila kuwa na maendeleo ya kutosha ya kilimo, huwezi kukawa na mapinduzi ya viwanda. Na tatizo ni kwamba katika utendaji wa serikali hatujawekeza vya kutosha kwenye sekta ya kilimo. Viwanda ni muhimu, lakini pia ni lazima tuelewe kwamba hivi sasa swala la viwanda limegubikwa sana na mapinduzi yanayotokea kwenye teknolojia. Ukitazama Taiwan imeendelea kwa kutegemea uuzaji wa bidhaa zake soko la nje. Korea ya Kusini imeendelea hivyo hivyo, Malaysia, Indonesia, Thailand na sasa Jamhuri ya Watu wa China. Sasa wakati pana mabadiliko haya ya teknolojia, ni vyema sisi tukawa wepesi wa kufanya maamuzi na wa kujenga mazingira ya kuweza kuleta uwekezaji wa ndani na wa nje, wakaweza kuanzisha viwanda vinavyoweza kuajiri watu wengi. Sasa ikiwa una sera ambazo hazijulikani, hazitabiriki, wakati wowote zinaweza zikabadilishwa, unaweza kuwa na wakati mgumu wa kuwekeza katika viwanda.
Naitwa Snura Mushi. Wengi wanapenda kuniita Snow Sexy, Snow Fire, Chura, Majanga, yani hivyo. Kwa habari zote za mastaa wote unaowajua wewe. Nataka kujua habari zangu, Ngoma zangu, video zangu, drama kidogo. Yaani kuna mambo mengi sana ambayo huwaga yanaendelea kwa mastaa. Yote utayapata ni pale ambapo utakapo download app ya Global Publishers. Utajua kila kitu, utafaidi kila kitu, hutopitwa hata na kitu kimoja. Nisikize mimi.